محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالق، فصلوات ربي وتسليماته عليه. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu Waislamu, kwanza ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Imma maudhu khutubatina al-yawm inwanuha yaqul uqubatu fi tariki sala. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaishi na hutuba yenye maudhui inayosema mwisho mbaya na adhabu kali juu ya yule ambaye mwenye tabia ya kuacha swala. Ikhwata al-iman, awalan, kwanza kabisa, buniya al-islamu ala khamsi, tutambue ya kuwa Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah, nguzo ya kwanza kabisa ni shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa iqamu sala, na nguzo ya pili kusimamisha swala. Itau zaka, saumu ramadhana, wa hajjul baiti liman istataa ila Allahi au liman istataa ilayhi sabila. Hiyo ni nguzo ya tano. Ikhwata al-iman, ma maana iqami sala? Kwanza kabisa tutambue ni nini maana ya kusimamisha swala, ni nini maana ya iqami sala. Yaqulu Imamu Shafi'i rahimahullahu alayhi, fi'lu salawatul khams, kitendo au maana ya iqami sala, anasema Imamu Shafi'i ya kuwa ni kitendo, ni kile kitendo cha kuswali swala tano. Dawamu ala fi'liha, ni kile kitendo cha kudumu na swala tano. Naam. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema juu ya fadhila za kuswali na fadhila za swala, innama mithlu salatu, jamani, hakika hapana vinginevyo, hakika hapana vingine mfano wa swala, ka nahari jarin ala babi ahadikum, mfano wa swala ni kama mfano wa mto unaopita nje ya mlango wa mmoja wenu. Anasema yaghsilu minhu kulla yawmin khamsu marra, kila siku mtu huyo anakuwa ni mwenye kukoga maji hayo ambayo yanayopita nje ya mlango wa nyumba yake. Akasema hata la yabqa alayhi darnin, anakuwa ni mwenye kukoga kila siku mmoja wenu maji ambayo yanayopita katika mlango ulioko katika mto unaopita juu nje ya mlango wake. Bila shaka mtu huyo ikiwa kila siku anakoga maji hayo mara tano, haitobakia kwake yeye huyo athari ya uchafu wala nongo. Akasema kadhalika swala, vivyo hivyo ni mfano wa swala. Mtu yoyote yule mwenye kudumisha na mwenye kuswali Swala tano, basi mtu huyo anakuwa ni mwenye kusafika kabisa na athari ya madhambi na uchafu. Ikhwata al-iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ali Imrani, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Jamani, hakika swala itakaposwaliwa vile inavyotakikana na ikaswaliwa vile ambavyo ilivyo, hakika swala hiyo humkataza mtu na mambo machafu na maovu. Ikhwata al-iman, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati Al-Maun, Allah anatuelezea kuhusiana na swala hili la ibada ndani ya surati Al-Maun. Katika surati Al-Maun, araaita alladhi yukadhibu biddin, anasema Allah, bismillahir rahmanir rahim, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamna'una alma'un. Fawailun lilmusallin, mahalu shahid. Ikhwat aliman, anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika kuitafsiri hii aya, anasema wailun, adhabu kali, wadu fi jahannam, adhabu kali atakayoipata mtu ndani ya moto wa jahannam. Tastaghithu jahannam min harrihi, atakuwa akiomba msaada, kuokolewa, kunusuriwa yule ambaye atakayeingizwa ndani ya moto wa jahannam. Akasema ni nani? Man yuakhiru sala an waqtiha, yule ambaye ana tabia na anakacha ya kuweza kuiswali swala vile anavyotaka yeye, yule ambaye anayeiswali swala kinyume na wakati wake. Anasema hakika mtu huyu ataingizwa ndani ya moto wa jahannam kutokana na adhabu kali ya mtu ambaye atakayeingia ndani ya moto wa jahannam kwa ajili tu ya kuichelewesha swala. Ataomba msaada, atasema ninaomba ya Rabbi uniokoe, ninaomba jamani niweze kuokoka na adhabu ya leo. Jambo kubwa ni nini? Kile kitendo tu cha kuweza kuichelewesha swala. Sio kwamba alikuwa haswali, alikuwa na swali, lakini alikuwa akiswali swala katika muda usiokuwa wakati wake. Ni wangapi katika sisi tunaichelewesha swala? Muda swala umefika, lakini tunakuwa hatuswali, tunafanya kazi zetu na tunaendelea na majambo yetu mpaka majambo na kazi itakapoisha, ndipo mtu sasa anakuja na anatafuta mswala aweze kuswali, anaiswali swala nje ya muda wake. Huyu ataingizwa ndani ya moto wa jahannam na atapata adhabu ni kali sana. Huyu ni yule ambaye alikuwa akichelewesha swala. Je, wewe ambaye huswali kabisa inakuwaje? Bila shaka adhabu yake ni kali sana, na tutaona inshallah katika hutuba hii ya leo adhabu miongoni mwa adhabu na yale matendo na vile ambavyo atakavyofufuliwa mtu siku ya Kiyama, yule ambaye alikuwa duniani haswali. Ikhwata al-iman, ahbaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ma baina almuslim walmushrik illa tarku salah, hakika tofauti kubwa iliyoko baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mushrikin na mushriku billah, hakika ipo katika swala. Mushrik yeye si mtu wa swala na mu'min ni mtu wa swala. Kwa hivyo ikiwa mtu hayuko tayari na haswali, basi huyo ipo shaka miongoni mwa mushriku billah. Ikhwata al-iman, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-salatu imaduddin. Kwanza hakika swala ndio nguzo kubwa ya dini, ni nguzo ya dini. Faman aqamaha, Kwani yoyote yule atakayeisimamisha swala, faqad aqama dini, basi mtu huyo atakuwa ameisimamisha dini. Kwa maana yule ambaye haswali, anaswali, yule ambaye anayefanya ibada, kwa hakika huyo ameisimamisha na ameimarisha hakika ukweli wa kuimarisha dini yake. Akasema waman tarakaha, na mwenye kuiacha swala, faqad hadama dini, kwa hakika kabisa huyo atakuwa ameivunjilia dini yake. Ndugu Waislamu, tunakubaliana mimi na nyinyi ya kuwa hakika jengo haliwezi kusimama na haliwezi kuwa sawa na haliwezi kuwa imara mpaka liwe na nguzo ambazo ziko imara. Sasa dini hii ya Uislamu ni jengo. Hakika jengo hili lina nguzo zake, na miongoni mwa nguzo zake ni swala. Na yoyote yule ambaye atakayekuwa haswali, basi mtu huyu kwa hakika kabisa jengo lake na jengo hilo haliwezi kuwa sawa na haliwezi kuwa imara. Ikhwata al-iman, ahbaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tariku salah ala sihatin, yoyote yule mwenye kuacha swala ikiwa hana shida, haumwi, hana tatizo lolote, haendi siku kama wale ambao wamepewa nyudhuru kwa wenzetu wa kina mama. Ikiwa mtu ameiacha swala pasi na sababu yoyote ya msingi, la tauhidihi, tauhidi yake inakuwa haipo sawa, tauhidi yake haiko sawa, aqida yake haiko sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si hivyo tu, wala amanatihi, wala imani yake ina mushkeli, haiko sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sadaqatihi, na wala zaka zake haziko sawa kabisa na zina mushkeli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala siyamihi, na wala funga yake, funga zake haziko sawa na zina mushkeli mbele ya Allah. Wala shahadatihi, wala shahada zake. Ikhwata al-iman, waqad tabarraa Allahu minhu, na hakika mtu huyo ambaye mwenye tabia ya kuacha swala na haswali, Allah subhanahu wa ta'ala humweka mbali na yeye. Mtu huyo anakuwa yuko mbali kabisa na Allah, sio Allah peke yake tu, wal malaikatu, na malaika wake Allah. Mtu huyo atakuwa hayuko karibu nao, na malaika wa Allah wanamuweka mbali na yeye. Wal mursaluna, lakini na mitume. Waqala nabii sallallahu alayhi wasallam, na mtume amesema, tariku sala, mtu yoyote yule mwenye kuacha swala, ala sihatihi, hali ya kuwa ni mzima, hana ila yoyote na hana shida yoyote, la yandhuru Allahu, Allah hatomtizama mtu huyo, wala yuzakihi, na wala hatomtakasha na chochote, walahu adhabun alim, na atakuwa na adhabu ni chungu, atakuwa na adhabu yenye kuumiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kama hujakufa bado, illa man taba au illa an yatuba, isipokuwa kama Allah akakuwafikisha, kakupa umri na kakupa punzi, ukatubia kwake Allah na ukafanya ibada, ndipo Allah subhana ataweza kukuepusha na ataweza kukutakasa na adhabu zake. Wayarjia, akawa ni mwenye kutubia kwa Allah, lakini na akarejea ila Allahi, kwa Allah ukweli wa kurejea kabisa. Fayatubu Allah alayhi, na Allah pia anakuwa ni mwenye kumsamehe. Ruya ani nabii sallallahu alayhi wasallam, imekuja hadithi tena kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qal, amesema ya kuwa Mtume, man tahawana bisalati, yoyote yule ambaye atakayepuuzia swala akawa haswali, aqabahu Allahu ta'ala bi 15 uquba, Allah atamwadhibu kwa adhabu 15.
Katika adhabu hizo 15 akasema Mtume, sitatu minha fi dunya, sita, adhabu sita atamwadhibu hapa hapa duniani, wa thalathatu inda almaut, na adhabu tatu atamwadhibu baada ya kufa kwake au wakati wa kufa kwake, wa thalathatu fi qabri, na adhabu tatu atamwadhibu wakati anapokuwa kaburini, wa thalathatu inda khurujihi min alqabri, na adhabu tatu atamwadhibu pale tu anapokuwa ni mwenye kutoka kaburini siku ya kufufuliwa. Ni zipi hizo? Ma jara, ma hadatha wa ma jara, ni zipi hizo ndugu zangu? Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Ndugu Waislamu, ninarudi kwenu tena mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kuitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali ya kuwa tuko katika swala na ibada, kwani Allah ni muweza juu ya kila kitu. Ikhwatal iman, fa amma sittatu allati tusibuhu fi dunya, imma mtu yoyote yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa alikuwa haswali na hakupata kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au katika dunia hii ukiwa unaishi bila kufanya ibada, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu mtu huyu adhabu za aina 10, adhabu 15. Lakini katika hizo 15 adhabu sita atazipata hapa hapa duniani yule mtu ambaye atakayekuwa haswali. Sasa anasema fa amma sittatu allati tusibuhu fi dunya, imma zile adhabu sita ambazo atakazozipata mtu hapa duniani pale ambapo atakapokuwa haswali, yanzi'u Allahu albarakatu min umrihi, kwanza Allah atamuondosha na atatoa na atamuondoshea baraka katika umri wake. Hiyo ni ya kwanza. Yamsahu Allahu siman as-salihina, na Allah atamfuta kabisa kuwa katika alama ya watu wema. Niambie, usipokuwa wewe miongoni mwa watu wema, maana yake upo katika daraja la kina nani? Ni maana upo katika daraja la waovu. Allah akishakufuta katika alama ya miongoni mwa watu wema, bimaana wewe utakuwa katika alama miongoni mwa alama za watu waovu. Anasema wa amalu la yujrihu Allahu alayhi, lakini mtu huyu atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala matendo yake mema atakayoyafanya kuna shaka ya yeye kutolipwa. Tunakubaliana ya kuwa tunafanya amali zilizokuwa njema, tunafanya amali nzuri hali ya kuwa tunatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu ambaye atakayekuwa hafanyi ibada, haswali, na Allah akamfuta miongoni mwa watu waliokuwa wema, lakini na Allah subhanahu wa ta'ala na akawa hamlipi katika amali zake, bimaana mtu huyu itakuwa amali zake anazozifanya hazikubaliki mbele ya Allah. Na kama Allah anazikubali, lakini kama swala hakuna, maana yake siku ya Kiyama Mtu huyu atakuwa ni miongoni au atakuwa ni mwenye kuulizwa, kwa sababu siku hiyo atakapofufuliwa mtu, jambo la kwanza kabisa kuulizwa ni swala zake. Ikhwata al-iman, lakin la yarfau Allahu azza wa jalla duaahu ila samaa, Allah hatomnyanyulia dua zake mtu huyu kwenda juu, bimaana Allah hatompokelea dua zake. Allah atazikataa kabisa maombi yake, atakuwa hakubaliki, ana hakubaliwi katika maombi. Ndugu Waislamu, katika ibara hii tunakubaliana yapo na zipo changamoto nyingi sana katika maisha, na watu wakiwa wanatabika wanaenda huku na kule kwa ajili ya kutafuta suluhu, wengine wakiwa katika matatizo mbalimbali, lakini kumbe Allah subhanahu wa ta'ala, wengine wakiwa wanaomba lakini maombi yao hayakubaliki kwa sababu hawako katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka awe. Mtu huyu haswali, anaishi matatizo yakiwa yamemkabili na yamemzonga, kumbe uchawi, yeye mwenyewe hayupo katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu huyo ni mtu ambaye anakuwa haswali. Anasema ikiwa mtu ni tariku swala, Allah hamnyanyulii dua yake na Allah hampokelei. Lakini tamaqatuhu alkhalaiq fi dari dunya, mtu huyo atakuwa ni mwenye kuchukiwa sana na viumbe wa duniani. Kila kiumbe ambacho kinachochomokewa au chomozewa na jua, basi mtu huyo kwanza kinamlani na kinamchukia mtu huyo ambaye anayekuwa haswali na hatekelezi swala. Akasema laisa lahu hadhin fi dai au fi duai salihina, na mtu huyo atakuwa hana nafasi yoyote ile katika dua za watu wema. Ikhwata al-iman, waqala alayhi salatu wassalam, asharatun min ummati yaskhutu Allah alayhim yawma al-qiyama, watu wa aina 10 Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atawachukia. Minhum, miongoni mwao, mudminul khamr, mwenye kudumu katika ulevi, mlevi, mtu ambaye mwenye kudumu katika ulevi, siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamchukia kweli kweli, na atakuwa hayuko tayari kukutana na kumuona, hatamani hata kumuona, atakuwa katika machukizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waaqul walidaini, na mtu ambaye mwenye kuwauzi wazazi wake wawili, mtu mwenye tabia ya kuwauzi wazazi wake wawili, siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu atamchukia. Walmashi bilnamima, na mtu ambaye mwenye kueneza fitna, siku ya kiyama Allah atamchukia mtu wa namna hiyo. Washahidi zur, na mtu ambaye mwenye kushuhudia uongo, siku ya kiyama mtu huyo atamchukia sana. Wamani'u zaka, na mtu ambaye mwenye kuzuia zaka, asiyetoa zaka, siku ya kiyama mtu huyo Allah atamchukia kweli kweli. Waakili riba, na mtu ambaye mlaji wa riba, siku ya kiyama Allah atamchukia ukweli wa kumchukia. Wadhalimu, na mtu ambaye mwenye kufanya udhalimu katika mgongo huu na ardhi hii. Watariku sala, na mtu mwenye kuacha swala. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Mudaththir, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema siku ya kiyama watakapoulizwa au wataulizana watu wa janna, watu wa peponi, wale ambao watapata kuingia peponi, watawaelekea watu ambao walikuwa hawaswali duniani na wapo katika moto wa Jahannam. Watawaambia Ma salakakum fi saqar, ni kitu gani ambacho kimekupelekeni nyinyi kuingia motoni? Ni kitu gani kimekupelekeni nyinyi leo mko ndani ya moto? Sisi huko duniani tulikuwa tukiuogopa moto, tulikuwa tukinyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tulikuwa hatufanyi yale ambayo Allah ameyakataza. Kwa nini leo nyinyi mko motoni? Kwa nini leo mko motoni nyinyi? Hebu tuelezeni, tupeni sababu ya nyinyi leo kuwa hapa. Ma salakakum fi saqar, ni kipi watakachojibu? Watasema tulikuwa kwanza hatuswali. Qalu lam naku minal musallin, tulikuwa duniani sisi hatuswali. Miongoni mwa mambo na sababu kubwa sana ambazo watakazozitoa motoni, kwanza walikuwa hawaswali, halafu na hayo mengine, walam naku nut'imu almiskin. Kwanza kabisa kuswali, kwa sababu kuswali hakuhitaji mtu uwe na uwezo, kwamba mimi leo sina uwezo wa kuswali, kama ambavyo mimi leo sina uwezo wa kutoa sadaka, sina uwezo wa kutoa zaka, mimi sina uwezo leo, sina uwezo wa kufunga, sina uwezo wa kwenda kuhiji. Hizi ni ibada ambazo zinakuwa zina sababu. Lakini yule ambaye ni mzima, swala haina udhuru kwake, isipokuwa uzima wa hapo uliokusudiwa ni wa kina mama, kwa sababu kina mama wanaingia katika ada zao za kawaida. Wanapokuwa katika ada zao za kawaida ni haramu kuswali, lakini kwa mtoto wa kiume na mwanaume ambaye yuko vizuri, hana uenda wazimu, hana umajinuni, haokoti makopo, lazima uswali. Hata kama uko kitandani unaumwa, lazima uswali siku ya Kiyama. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao Allah atawachukia kweli kweli ni watu ambao wenye kuacha ibada, illa antarika swala. Sasa akasema Mtume, hawa wote tuliowataja Allah atawachukia kweli kweli, mwenye aliyekuwa akidumu kunywa pombe au aliyekuwa mlevi duniani, ambaye alikuwa yeye anaeneza fitina duniani, ambaye alikuwa yeye anashuhudia uongo duniani, yani ni muongo nambari moja, hakuna kama yeye. Kazi yake yeye kueneza fitina tu. Wote watachukiwa, Allah atawachukia. Akaongezea Mtume akasema, illa tarika swala, huyu mtu ambaye alikuwa haswali. Sikiliza ndugu yangu, huyu ambaye alikuwa akiswahaba alikuwa haswali, huyu ambaye alikuwa hafanyi ibada duniani, akasema, atasema yudhaafu lahu aladhab, kwanza ataongezewa adhabu, adhabu itaongezwa juu yake, atakuwa na adhabu ni nyingi, ni kali, ni kubwa sana. Anasema yuhsharu yauma alqiyama, siku ya Kiyama mtu huyu atafufuliwa. Waqad ghullat yadahu, kwanza mikono yake itakuwa imefungwa. Atafufuliwa hali ya kuwa mikono yake imefungwa. Imefungwaje? Imefungwa ukweli, yani ufungaji ni wa ajabu kweli kweli, na haujawahi kutokea. Na Allah anasema wala yuthiqu wathaqahu ahad, wala yuthiqu wathaqahu ahad, katika surati Fajr. Na Allah ufungaji wake hajapatapo mtu yoyote kufungwa wala kufunga ufungaji huo. Ni ufungaji ambao hauelezeki. Atafungwa mikono yake. Akasema ila unuqihi, katika shingo yake, yani mikono itafungwa na shingo, na katika shingo yake. Lakini akiwa amefungwa mtu huyu, wal malaikatu yadhribuna, na malaika huku akiwa wanamchapa na wanampa mijeredi.
Watakulu lahu aljanna, pepo itamwambia mtu huyu ambaye alikuwa ni tariku salah duniani, alikuwa hasali, itamwambia janna, itasema kumwambia yeye, lasta minni wa ana lastu minka, wewe si katika mimi kabisa, sikutamani kabisa, usinifikirie kabisa, wewe si katika mimi na mimi si katika wewe. Pepo itamkataa kabisa mtu huyo ambaye duniani alikuwa haswali. Lakini watakulu lahu nar, rafiki yake sasa, nyumba yake sasa ambayo ameitengeneza mwenyewe huku duniani, moto utamwambia ana minka, mimi ni katika wewe, mimi ndio mahali pako palipokuwa sahihi kabisa kuingia, karibu sana. Moto utamkaribisha. Wa anta minni, na wewe mahali pake ni mimi, na wewe min ahli, ni katika watu wangu. Uduni minni, karibu, njoo. Moto utamuita mtu huyu, ile unafufuliwa tu, adhabu hizi zinadili kwako, alafu huku unaitwa. Ndugu Waislamu, hakika Allah atamwadhibu mtu huyu adhabu iliyokuwa kali kabisa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu ambao wenye kudumisha sala, atujalie Allah miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno yake na kuyafanyia kazi. Hakika swala haina udhuru hata kidogo, na pale ambapo utakapokuwa wewe unaichelewesha swala na au utakuwa huswali, basi hakika Mwenyezi Mungu siku ya siku atenda kutuadhibu, na Allah atuepushe na atukinge na adhabu zake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana zalamna anfusana dhulman kathira fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa aqimis salat.